Wanachama wa kamati ya maridhiano inayojumuisha Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wameafikiana kuwa katika siku 60 watakuwa wamewasilisha ripoti yao kuhusu masuala tata wanayoangazia. Azimio imeratibu masuala matano wanayotaka kuangaziwa, huku Kenya Kwanza ikiwa na masuala 7 ambayo yatachunguzwa kwa kina katika mkutano wa hapo kesho, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Hatimaye vikao vya kamati ya maridhiano viling'oa nanga baada ya vuta ni kuvute iliyokuwa inashuhudiwa kutatuliwa.
We also have today our joint secretaries, Dr. Mutuma Thiankolu and Paul Mwangi. So we are getting constituted.
Na hii leo wanachama walikongamana kuafikiana kuhusu mfumo utakaoongoza mazungumzo hayo yanayonuia kutafuta suluhu la kudumu na kusitisha maandamano yanayoshuhudiwa kila uchao.
We have agreed to constrain that time to 60 days. But within those 60 days, we have agreed that the more urgent issues that need to be dealt with will have been dealt with within 30 days.
Na ingawa chama cha Jubilee kilikuwa kimetaka mazungumzo kusitishwa, kikilalamika kuwa mwanachama wao Adan Keynan alikuwa ameng'atuliwa, kamati hiyo ilitaka kambi linaloongozwa na Kanini Kega kuwasilisha malalamishi katika muungano wa Azimio ambayo chama cha Jubilee imo ndani yake. Na hii leo pande zote zilichapisha masuala wanayotaka kuwa ajenda ya kamati hiyo. Azimio wakiwa na masuala tano ikiwemo kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kufunguliwa kwa sava na kupigwa msasa kwa matokeo ya uchaguzi na kubuniwa upya kwa tume ya IEBC na pia
Outstanding constitutional matters, including governance issues, effective checks and balances, and the question of boundaries delimitation.
Kenya Kwanza kwa upande wake ikiratibu masuala yote yaliyokuwa kwenye waraka wa rais kwa mabunge yote mawili, ikiwemo kubuniwa kisheria kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, kuimarishwa kwa sheria zinazogusia uchaguzi na pia
Electoral reforms to ensure closure of the electoral outcomes for post-election peace and national stability.
mfumo ambao mazungumzo haya yatachukua ukisalia kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa.
We were exploring three different channels.
Na baada ya baadhi ya masuala tata kutatuliwa, kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa makundi hayo mawili yataafikiana kuhusu mkondo ambayo mazungumzo hayo yatachukua. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.